Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaha sayyidatu nisai lalamin wa innaha adilatu Maryama binti Imran wa innaha idha marrat bilmawqif nada munadin min jihati al-arsh ya ahla almawqif ghuddu absarakum lita'bura Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika yeye ni bibi ya wanawake wa ulimwengu wote, na yeye ni sawa na Maryam binti ya Imran, na hakika yeye atakapopita mahala watakaposimamishwa watu siku ya Kiyama, mnadi atanadi kutoka kwenye enzi, enyi muliosimamishwa, inamisheni macho yenu ili apite Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika masiku ya kuadhimisha shahada ya mama yetu Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, hatuna budi kutoa historia yake, kuelezea kuanzia kuumbwa kwake mpaka kuzaliwa kwake, maisha yake na mtume alikuwaje mpaka kuolewa, lakini pia mpaka shahada yake. Mama huyu ambaye aliyefika katika daraja na makamati za juu, tukiwa ni katika kuadhimisha na kusikitika kifo na shahada ya mama huyu mtukufu katika Uislamu.
Ameumbwa vipi mpaka kuja duniani? Hasa tukizungumzia kuhusu uumbaji, watu wengi tumezoea na tunalofahamu ni kwamba uumbaji ni kwamba ni uumbaji wa mtu au kiumbe kuumbwa kwa upande wa mada, yani kutokana na udongo na akawa kiumbe. Lakini kabla ya uumbaji wa kutokana na mada au material, ni kulikuwa kuna marhala zilizokuwa huko nyuma ambazo tukirudi na kurejelea vitabu vya hadithi tunakuta ya kwamba kabla ya kuumbwa huku ambako tumezungumzia, kuna marhala nyingine ambayo ilikuwa ni marhala ya kwanza. Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza alichoumba kabla ya vitu vyote ilikuwa ni nuru, na baada ya kuumba nuru aliumba roho, na kisha vitu vingine kiwiliwili kikaumbwa baadaye.
Zimepokewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia kuhusu kuumbwa kwake Fatima Zahra salamullahi alaiha. Katika ruwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anazungumza akisema kwamba Fatima Zahra ameumbwa kabla hata ya kuumbwa Adam alayhi wa ala nabiyina salam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma khalaqa Allahu Adama abul bashar wa nafakha fihi min ruhihi, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu alipomuumba Adam na kwamba baada ya kuwa amemuumba akaweka roho yake, akamtia roho, akatia katika mwili wa Adam roho. Anasema altafata Adam yamin al-arsh, Adam aliangalia upande wa kulia wa arshi ya Mwenyezi Mungu. Fa idha fi nuri khamsatu ashbahi sajdan wa rak'a,
Nabiullahi Adam amekamilika sasa, anaangalia kuume kwake Nabiullahi Adam, anaona pembeni ya arshi kuna vivuli vitano. Lakini vile vivuli vilikuwaje? Vile vivuli inasemekana kwamba ni sujadan wa rukaan, kwamba ni vivuli vya watu watano ambavyo vimerukuu na kusujudu. Na hapa tunapata ishara ya kwamba hawa watu watano ni kwa nini waonekane ya kwamba ni katika hali ya kurukuu, ni kwa nini waonekane ya kwamba ni katika hali ya kusujudu. Ina maana ya kwamba hizi ni bishara ya kwamba hawa ni watu watakatifu sana ambao maisha yao yote kwa ujumla wameyatoa sadaka, ambao maisha yao yote kwa ujumla ina maana ya kwamba wameyaweka wakfu kwa ajili ya kumwabudu na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja ya ishara ya utakatifu wa watu hao. Nabii Adam alayhi salam akawa amestaajabu, akawa ameshikwa na mshangao, kapigwa na butwa, akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Mola wangu ulioniumba, kabla yangu mimi kuna wengine ambao uliwaumba?
Mwenyezi Mungu akamwambia la, hakuna yeyote ambaye ameumbwa kabla yako kutoka katika udongo. Hivyo Adam akamuuliza Mwenyezi Mungu, faman haulai lkhamsa, watu hawa watano, nuru hii ya watu watano naiona ni ya watu gani?
Qala haulai khamsatu min wuldika, akamwambia kwamba hawa ni watano ambao watakuja pia baadaye kutokana na kizazi chako. Yani baadaye, kwa maneno yangu, kwa tafsiri yangu, ni kwamba wao baadaye watakuwa na viwiliwili na watakuwa wataingia kwenye kiwiliwili ambacho kimetokana na udongo na watatokana na wewe.
Hawa watu watano unaowaona, lau si wao basi mimi nisingelikuumba wewe. Laulahum lama khalaktuka, kama sio wao mimi nisingelikuumba wewe. Laulahum lama khalaqtul janna, kama sio wao mimi nisingeliumba pepo. Laulahum, basi Mwenyezi Mungu akaendelea kuyasema hayo kiasi ya kwamba akafikia tamati isemayo ya kwamba lau si hao watu watano basi mimi nisingeliumba ardhi na vyote vilivyomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumsimulia Adam na kumpa uchambuzi na ufafanuzi kunako lile swala au lile swali alilomuuliza. Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Adam, hakika hawa watu watano majina yao yametokana na majina yangu.
Nabii Adam katika kujibiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa kwamba majina ya watu hawa yametokana na baadhi ya majina yangu. Akaanza kumpafanulia na kumwelezea kwamba majina haya yametoka, ameyanyambua vipi na yametoka wapi. Katika kutoa ufafanuzi, Mwenyezi Mungu anamwambia moja, kwamba mimi ana al-Mahmud, katika majina yangu kwamba mimi ni Mahmud. Lakini kutokana na jina hili Mahmud na sifa hii ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Mahmud, Mwenyezi Mungu anasema wa hadha Muhammad, kwamba nimemuita Muhammad ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ana al-Ali wa hadha aliyun, mimi jina langu ni Ali na huyu anayefuatia anaitwa Ali.
Wa ana al-Fatir wa hadhihi Fatima, na kwamba katika majina yangu ni Fatir, kama tunavyoambiwa Fatiru samawati wal ard, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Lakini akasema kwamba wa hadhihi Fatima, na kwamba huyu ni Fatima mwana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wa ana al-Ihsan, na mimi ninaitwa, moja katika majina yangu ni Ihsan, na huyu anayefuatia anaitwa Al-Hasan. Wa ana al-Muhsin, mimi Mola wako moja katika majina yangu naitwa Muhsin, na huyu anayefuatia anaitwa Hussein. Kwa ina maana ya kwamba majina matano yakawa yametimia. Kupitia riwaya hii tunathibitisha kwamba kumbe hawa watu watano walianza kuumbwa kabla ya kuumbwa Nabiyullahi Adam alayhi afdalu salati wassalam.
Fatimatu Zahra tunampata katika ulimwengu ule, alikuwa ni katika wale wa kwanza waliobahatika na kuumbwa katika nini ulimwengu ule, lakini si watu wote au si viumbe wote ambao wametokana na ulimwengu ule.
يا زايرها انتظر.
Fatimatu Zahra alayha salam, baada ya kuwa ameumbwa katika ulimwengu ule wa ulimwengu wa nur, alami nur. Sasa alikuja vipi katika ulimwengu huu?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa ameteuliwa na kuwa mtume na baada ya kumwoa Bibi Khadija alayha salam, ilifika ni wakati wa kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kumpa mwana ambaye alikuwa atakuwa ni Fatima Zahra alayha salam. Kama vile ilivyo katika hadithi ni kwamba Fatima Zahra yeye alikuwa katika, kama hadithi vile zinavyosema, Mtume anasema kwamba alikuwa katika chini ya arshi, alikuwa katika siku zote kabla ya kuja ulimwenguni, alikuwa katika hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akijaribu kumzungumzia Fatimatu Zahra na kueleza kwamba nuru ya Fatimatu Zahra ilifikaje kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam na kwamba akamtoa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kizazi cha Adam, vile vile alipotaka na kupenda kwamba Fatimatu Zahra aweze naye pia kuingia na kufika katika ulimwengu huu, anasema kwamba nuru ile aliifanya kuwa tunda katika matunda ya peponi. Baada ya kuwa limekuwa tunda, tunda lile Mwenyezi Mungu mtukufu akampa Jibrail ili aweze kumletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hebu tumuone ni namna gani anavyoipokea hii zawadi kutoka kwa Mola wake. Akaipokea au akalipokea lile tufaha kwa moyo mkunjufu, kwa furaha, kwa shangwe. Lakini baada ya hapo Bwana Mtume alifanya nini? Fadhammaha ila sadrihi sharif. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lile ni kama alilichukua lile tunda na kuliweka kifuani mwake, ikiwa ni ishara ni namna gani anavyohisi utukufu kwa kuzawadiwa na Mola wake lile tunda.
Mtume alilipokea, lakini pia akalipasua tunda lile ili aweze kulila, akaona nuru. Mtume akawa amepatwa na mshtuko baada ya kuiona nuru ile ambayo ilikuwa ni nuru kali.
Akamwambia, ya Muhammad, kulha wala takhaf, hiyo nuru inayotoka kwenye tunda isikutishe, hiyo isikuhofishe. Kula hilo tunda, ulikuwa umetaka kulila wewe lile moja kwa moja, hiyo nuru isikutishe chochote. Jibrail anaanza kumpa ufafanuzi kuhusiana na hilo nuru.
Hiyo ni nuru ya yule ambaye ni mnusuriwa katika mbingu, ambaye mnusuriwa katika ardhi hii mnamuita, ambaye atakuwa ni Fatima, ambaye atakuwa ni Fatima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunda lile akawa amelila. Baada ya kuwa amelila tunda lile, ikawa kupitia tunda lile ndio imepatikana nutfa, mbegu ya Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Kwa nini Bibi Fatima alayha salam akaitwa Hauraul Insiya?
Haura yani ni wanawake wale wa peponi, hurul ain. Insia yani kwamba ni binadamu, yani kwamba ana asili mbili, yeye ni mwanamke ambaye anatokana ni hurul ain na pia ni insia, ni binadamu, yani kwa vile ana kiwiliwili cha binadamu ambacho kimetokana na udongo katika ardhi.
Lakini moja ya mambo muhimu ambayo tunapenda kujifunza ni kwamba ni kuna umuhimu gani au chakula cha halali kwa ujumla kina athari gani. Yaani kisa hiki kwa ujumla kinatueleza afuatayo kwamba ni kwa nini Saida Fatima chanzo chake iwe ni lile tunda la peponi. Tunapewa mafunzo ya kwamba mtoto mwema, mtoto ambaye anaweza kaifaa dini, ni yule mtoto ambaye anayetokana na chakula cha halali. Usitarajie ya kwamba wewe mzazi kwamba utazaa kizazi chema kama chanzo cha watoto unaokadiria, unaokusudia wewe kuwaleta katika dunia hii au kuwazaa, kama chanzo chake kitakuwa ni chakula cha haramu, ukate tamaa. Hilo nalolikusudia wewe, hilo nalolilenga wewe haliwezi likawa. Baada ya kuwa tayari mimba ya Saida Fatima imenasa, kipengele kingine ambacho nafikiri ni vyema kiashiriwe Ni miujiza mbalimbali iliyokuwa sasa ikianza kushuhudiwa pale ambapo Bibi Fatima akiwa tumboni mwa Bibi Khadija.
Inasemekana kwamba kuna siku moja maadui wa Mtume walikuwa wamembana nao, Mtume alikuwa kwa hali ambayo ilikuwa anahofiwa na watu wake, na ilikuwa inabidi atoke aende safari, na hiyo safari ilikuwa ni safari ya hatari. Sasa inasemekana kwamba Bibi Khadija alikuwa kwa hofu, alikuwa anasikitika, anaogopa isitokezee kuwa Mtume ataenda akapatwa na kitu kibaya.
Hapo ndipo Saida Fatima alaiha afdalu salatu wassalam akiwa katika tumbo la mama yake anamwambia ya umma, tena kwa sauti ambayo Bibi Khadija alikuwa akisikia kwa masikio yake. Saida Fatima anamwambia la tahzani wala tarhabi fa inna Allaha ma abi, mama yangu mpendwa, mama yangu kipenzi, usiogope, usihuzunike chochote, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakaye mnusuru baba yangu.
Tukirudi kwa upande wa maisha yake ni kwamba Fatima Zahra alayha salam alikuwa na ukuruba sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi kwamba Mtume alisema mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi, na mwenye kumkasirisha amenikasirisha mimi, na Mwenyezi Mungu amkasirikie mtu mwenye kumkasirisha Fatima Zahra alayha salam. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume ameyasema.
Tunakuta kwamba katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimwona Fatimatu Zahra akifika nyumbani kwake, qama ilaiha, alikuwa akisimama na kwenda kumpokea Fatimatu Zahra, lakini qama ihtiraman laha, kwamba ikiwa ni heshima na kuonesha kwamba maqam ya Fatimatu Zahra na nafasi ya Fatimatu Zahra, lakini pia akiitangazia jamii kwamba huu ndo mtazamo wa Uislamu juu ya mwanamke.
Alikuwa na ukuruba wa hali ya juu kiasi kwamba Mtume baada ya Bibi Khadija kuaga dunia, Mtume alikuwa akimuita nini ya kwamba ni ummu abiha, yani yeye ni mama ya baba yake.
يا من بدا في كل ضلع كسرها أم أبيها، أم أبيها، حتى غدا في كل قلب قبرها أم أبيها، أم أبيها. يا من بدا في كل ضلع كسرها أم أبيها، أم أبيها، حتى غدا في كل قلب قبرها أم أبيها.
Fatima amepata malezi ya Mtume. Tunapoangalia nani baba wa Fatima na ni nani mama wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, tunakuta kwamba baba yake ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni afdalul khalqi ajma'in, kwamba Mtume ni mbora wa viumbe wote. Hii ni kwa makubaliano ya Waislamu wote kwamba hakuna kiumbe katika mgongo wa ardhi mbora kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndiyo baba wa Fatima na huyu ndiyo ambaye kamlea Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Amekuwa sasa Saida Fatima. Saida Fatima amekuwa ni binti. Sasa imefikia sasa wakati kwamba anatakiwa aozeshwe.
Kuna watu kadhaa ambao walipenda wapate sharafu ya kuwa wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwamba wapate sharafu ya kuwa kwamba yeye ni mume wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Watu wengi walikuja, Makureishi walikuja wakiomba na kutaka kumuoa Fatima Zahra na kumposa, lakini Mtume alisema ya kwamba mpaka sasa hivi sijapata amri yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Moja katika mambo ambayo tunapata kama zingatio kwenye sala zima la uozeshwaji au la kuolewa bibi huyu Ni kwamba kikawaida baba anapotaka kumwozesha binti au kikawaida binti anapotaka kuolewa, baba huwa anamchagulia mchumba, baba huwa anamchagulia mtu au mwanaume ambaye anayemfaa. Hii ni kazi ya baba kwa binti yake. Lakini tunapokuja kwa Saida Fatima alayha afdalu salatu wassalam, tunakuta kwamba hapana, mambo hayakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye peke yake ndiye ambaye aliyobeba jukumu la kumchagulia Saida Fatima alayha afdalu salatu wassalam mume wa kumuoa.
Masahaba wakaona sote tumeenda, na yule ambaye ajenda ilikuwa ni nani? Ni Imam Ali. Imam Ali alikuwa pia anapenda kwenda, lakini kwa sababu alikuwa anaogopa utukufu wa Mtume, na yeye kama yeye alikuwa hana baba, hana mtu wowote, na Mtume ndio anamlea. Sasa alikuwa anaogopa, vipi nitaenda kumuomba Mtume mimi ambaye niko peke yangu, sina baba ambaye naweza kumtuma akazungumza badala yangu, kwa sababu kawaida mtu kwenda kuposa mwenyewe ni ngumu, anahitajia mtu ambaye ataenda atazungumza badala yake. Sasa Imam Ali alikuwa ana hofu na anashindwa, vipi nitazungumza na Mtume.
Aliyepokea sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaitwa Anas radhiyallahu anhu. Hii bwana Anas anasema kwamba siku moja kuntu inda nabii, nilikuwa mbele au nilikuwa kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mnavyofahamu kwamba bwana Mtume alikuwa anaketi kama kawaida na maswahaba wake. Anas ananukuu, nilikuwa nimeketi pamoja na bwana Mtume, tupo tunaongea, kwa maana ya kwamba Anas anajifunza mengi, anauliza mengi. Katika mazingira kama vile hayo, mara bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ameshukiwa na wahai. Na alipokuwa akishukiwa na wahai, maswahaba walikuwa akielewa, kwa sababu hali yake ilikuwa inabadilika. Mara tayari bwana Mtume amerejea kwenye hali ya kawaida, anamuuliza, ya Anas, unafahamu ni kitu gani ambacho Jibrail alayhi afdalu salatu wassalam alichoniletea? Unakifahamu? Anas akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Mtume, mimi sipokee wapi, nijue vipi mimi hayo aliyojiri baina yako na Jibrail? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe Anas, amenijia Jibrail na kunieleza kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri nimuozeshe Saida Fatima alayha salam kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Baada ya kuwa Mtume amekaa, Fatimatu Zahra na al-Imamu Ali aligonga mlango na kuomba kwamba yeye ndio aweze kuwa kumuoa Fatimatu Zahra, na kwamba ombi lile lilifikishwa kwa Fatimatu Zahra, lakini Fatimatu Zahra kwa sababu ya aibu hakuweza kutoa jibu. Mtume akasema sukutu Fatima ridhaha, kwamba sukutu haridhaha, kwamba Fatima kukaa kwake kimya basi yani yupo radhi kuolewa na al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam.
Na lau kama si Ali, kama vile Mtume anasema laula Ali lama kanat li Fatima kufuun, yani lau kama si Ali, Fatima Zahra alikuwa hawezi kupata, angekuwa hana mtu ambaye ni katika nini kiwango chake ambaye anaweza kumuoa, kwa sababu mwanamke anapoolewa tunaambiwa kwamba tumchagulie mwanamume ambaye ni kafu au ni kufuun, ambaye yeye wako katika nini mustawa mmoja, ambaye anamtosheleza, ambaye ana sifa zile ambazo zinafanana na zinatoshana na ziko katika kiwango kimoja na nini na huyu yule mwanamke. Sasa Fatima alikuwa ni mwanamke ambaye ana sifa za juu sana za ibada na uchamungu, na kando hapo pia alikuwa na isma.
Kipengele kingine kinachomhusu huyu bibie mtakatifu Saida Fatima alayha salam, hebu tugusie swala la mahari. Ni kwamba unapotaka kuozesha wewe si lazima uchukue mahari. Kwa Saida Fatima hawezi kuolewa bure, hata kama ni mtakatifu, hata kama bwana Mtume ni nabii, haimaanishi kwamba aozeshe watu bure. Hii haiwezekani, na wala yeye akioa sio kwamba alikuwa anaoa bure. Kwa swala la mahari ni swala la sheria, Ni lazima hii itekelezwe. Bwana Mtume anataka kumuozesha binti yake, ni lazima amuozeshe kwa mahari kama tulivyoashiria.
Ni msichana wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaangalia kwamba tunaona kuna msichana wa rais wa nchi, msichana wa waziri, msichana wa king, msichana wa nani, yani kila mmoja ambaye ako na cheo chake, tunaona kwamba anakuwa akienda kuposa huyo msichana, anakuwa anataka kitu ambayo inamuonesha kwamba mimi ni msichana fulani, so nipatie mahari ama ulipe familia yangu kitu fulani ambayo ndio itanionyesha kwamba mimi ni mtu wa juu. Kwa ukweli Bibi Fatima, na kuwa yeye ni mfalme kivyake, na yeye ndio mwanamke bora, na yeye ndio Sayyidatu Nisa'il Alamin, kutoka mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, yeye ndio Sayyidatu Nisa'il Alamin. Yeye mahari yake ilikuwa ni kiasi gani? Ilikuwa ni mahari dirham 500. Dirham 500 inasemekana kwa saizi tukiangalia, yani watu wa kawaida ndio labda tunaweza sema watu wa kawaida ndio wanaoana na pesa kama hiyo. Na siku hizi tunaweza sema hata watu wa kawaida siku hizi wanataka mingi zaidi ya hiyo.
Sasa tukirudi pia hata katika isma yake, tunaona miongoni mwa dalili za kuonyesha yeye alikuwa ni safi, hana kosa, hana makosa, hana kasoro, hana madhambi. Mmojawapo ya dalili ni kauli ya Mtume mwenyewe inayosema inna Allaha yaghdhibu lighadhabiha wa yardha liridhaha, yani Mwenyezi Mungu anakasirishwa na kile ambacho kinamkasirisha Fatima. Yani Mwenyezi Mungu ndio anakasirishwa na anaghadhibika kutokana na kile ambacho Fatima kimemghadhibisha na kumuudhi, na anaridhishwa na kile ambacho Fatima Zahra anaridhishwa nacho. Yani kuonyesha ya kwamba yeye hawezi kuwa anaridhia na kukasirika kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakasirishwa nacho pia vile vile. Yani kama ni mambo ya haramu, mambo ambayo ni makuruhu, mambo ambayo hayafai, hawezi kuyafanya. Na ndiyo sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu kile ambacho Fatima tu anachagua, anachopendezwa nacho, anachukizwa nacho, ndicho Mwenyezi Mungu ana. Hiyo ni dalili moja ya kuonyesha alikuwa ni maasum. Na pia vile vile aya inaitwa Ayatu Tathhir inayosema ya kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Hii aya ina kama walivyofasiri wafasiri wa Qur'ani wanasema kwamba hii aya ilishuka kwa ajili ya watu watano Ahlul Kisa, na ikawa inazungumzia ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuwatakasa watu watano hawa na kuondolea machafu na madhambi yote, yani kunini, kuwafanya watu ambao ni maasumu.
Saida Fatima alaiha afdalu salatu wassalam akawa ameolewa tayari, kaolewa na Imamu Ali, wameanza maisha ya ndoa, na alikuwa ni mwanamke bora katika mji wake, ambapo Imamu Ali alayhi salam kama atakuja kusimulia huku wakati ambapo Saida Fatima anataka kumwaga, Imamu Ali anajifaharisha kwamba maisha yangu mazima wewe ni mwanamke ambaye hujawahi kunipinga. Kwa hiyo inaashiria kwamba waliishi vizuri sana. Mwenyezi Mungu aliwaruzuku kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku watoto.
Na alipata watoto watano, wa kwanza akiwa Imam Hassan, na wa pili Imam Hussein, wa tatu alikuwa ni Zainab al-Kubra, na wa nne alikuwa ni Zainab as-Sughra, au jina lingine ambalo lilikuwa limezoeleka zaidi alikuwa akiitwa Ummu Kulthum. Hawa ndio walikuwa watoto wanne wa Bibi Fatima, na alikuwa na mtoto wa tano ambaye alikuwa aliitwa Muhsin, lakini kwa bahati mbaya alikufa shahidi.
na kabla ya mama yake kufa shahidi. Yeye alikuwa ndio shahidi wa kwanza kufa kabla ya mama yake.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku zake zimekaribia, anataka kututoka. Alichokifanya akiwa yuko kitandani, ugonjwa umemzidia, alijaribu kuomba apewe kalamu ili aweze kuandikia Waislamu, aweze kuandikia umati wake, aweze kuandikia wafasi wake usia ambao kwa uchambuzi wake yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba yoyote katika umati wake atakayofanyia kazi usia huo, basi hatopotea, basi hatoiacha haki mpaka anapoiaga dunia. Na alipendelea kwamba umma kwa ujumla, umati wake kwa ujumla uweze kulishika au kushika wasia huo. Lakini kwa bahati mbaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kile alichokihitajia hakupewa, na hatima yake kilichotokea ni kelele mbele yake, walifanya kelele na nini, mapiga makelele. Bwana Mtume baada ya kuona makelele yamezidi, wengine wakiinua sauti wakisema hasbuna kitab Allah, watu hitaji usia wa Bwana Mtume, kinatutosha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alipoyaona haya akawaambia, tuqumu anni, naombeni muondoke mwende mkafanya kelele nje, hali yangu mimi imekuwa ni dhaifu, nadhani ya kwamba ustahimilivu wa kuvumilia makelele umekuwa ni mdogo. Baada ya muda mfupi tukio hilo kutokea, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliaga dunia.
Baada ya kuwa Mtume ameaga dunia, yeye baada ya kuwa pia cheo ambacho Mtume alikuwa amemteulia Imam Ali na kusema ya kwamba yeye ndio atakuwa imamu baada yake katika Ghadir Khum, na kusema ya kwamba yeye ndio khalifa baada yake, watu walikusanyika, Al-Ansar walikusanyika katika, Mtume bado hajazikwa bado, walikusanyika katika maeneo yanaitwa Saqifa Banu Saida. Hii maeneo haya walikusanyika wakisema ya kwamba wanataka kumchagua kiongozi baada ya Mtume, na hali ya kuwa Mtume alikuwa ameacha tayari maagizo na maelekezo ya kwamba baada yake khalifa atakuwa ni nani.
Walikusanyika baadhi ya maswahaba katika sehemu ambayo ilikuwa ikifahamika Saqifatu Bani Saida kwa ajili ya kumtafuta ni nani ambaye anayetakiwa kuwa kiongozi, kana kwamba maneno ya Mtume siku ya Ghadir hawakuyasikia. Maanswari wakitaka kwamba kiongozi awe kutoka katika Answar, lakini Muhajirina pia wakitaka kwamba kiongozi awe kutoka katika Muhajirin. Maanswar walimwandaa mtu wao, lakini pia Muhajirin ambao kundi hili lilikuwa likiongozwa na Umar ibn al-Khattab, nao pia walimwandaa mtu wao wakimsema kwamba Abu Bakar ndio anatakiwa awe kiongozi. Katika mvutano ule ilifikia hatua Muhajirina wakatanazal, lakini wakasema kwamba kwa sababu mwanzo shiari yao ilikuwa minna al-amir wa minkum amir, kwamba ilikuwa kwamba sasa kama hamtaki sisi tuwe viongozi, basi nyinyi Muhajirina muwe na kiongozi wenu na sisi Answari tuwe na kiongozi wetu. Lakini mwisho ilifikia hatua sasa ikatumika nguvu kwamba ni nani ambaye anayetakiwa awe kiongozi. Omar ibn al-Khattab alimshika mkono Abu Bakar na kumtangaza kuwa ni kiongozi na kwamba yeyote ambaye atakayekataa basi kichwa chake itakuwa ni halali yake. Kwa hivyo watu wakalazimika kukubali kwa ajili ya kuhifadhi habari hizi, kwamba kwa ajili ya kuhifadhi maisha yao. Habari hizi hazikuishia katika Saqifa Bani Saida, habari hizi zilienea. Kwa hivyo katika kuenea, nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikukubaliana na uchaguzi huo na uainishi na kwamba Abu Bakar ndio anatakiwa awe khalifa, na ni kwa sababu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufariki aliainisha ni nani ambaye anayepaswa na anatakiwa kuwa kiongozi baada yake.
Muhtasari hapo alijiri mengi, lakini Ahlubeiti Rasulillah sallallahu alayhim afdalu salatu wassalam hawakujishughulisha na mambo hayo. Walichokifanya, walibakia pale na Bwana Mtume wakiandaa ule mwili. Miongoni mwa watu ambao waliokuwepo pale akiwemo ni Ali bin Abi Talib, Abbas Amr Rasul. Hawa ndio walimwandaa Bwana Mtume, hawa ndio walioandaa maiti yake. Na wengine walikuwa ni watoto wa Abbas, na wengine walikuwa ni Zubair, na mwingine alikuwa ni Talha. Ina maana hawa watu hawa ndio watu pekee ambao walioshughulishwa na mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.